Mswada wa kumwondoa ofisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza umewasilishwa katika bunge la kaunti hiyo kwa mara ya pili hii leo, na hatua hiyo imechukuliwa wiki moja tu baada ya mahakama kusimamisha mswada wa kwanza uliokuwa umewasilishwa. Na haya yanajiri huku wandani wake gavana Mwangaza wakimshutumu seneta wa Meru Murungi Kathuri, ambaye pia ni naibu spika wa seneti, kwa madai kwamba ndiye anayechochea hoja ya kumtimua mama. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
Pande ile mmefunga pande hii.
Mvutano kati ya wawakilishi wadi na gavana wa Meru Kawira Mwangaza unahusisha pande mbili zenye misimamo mikali licha ya gavana huyo kufanya ibada ya kuomba radhi hadharani. Msamaha wa Mwangaza haukuwashawishi madiwani kulegeza msimamo, ndio maana Jumanne asubuhi waliwasilisha upya mswada mwingine wa kumuondoa ofisini gavana. Tuhuma zinajumuisha zile za mswada wa kwanza, hususan utumizi mbaya wa mamlaka kwa kumwajiri mumewe pamoja na maafisa wengine kutoka kwa jamaa yake zimo katika mswada.
Inciting the public against the Senator of Meru County, the Honorable Kathuri Murungi, at a public rally held at Rare in Tunene Ward, falsely accusing the senator of demanding a share of county government appointments, falsely accusing the senator of antagonizing and creating a wedge between the governor and the president of the Republic of Kenya, and falsely accusing the senator of cartelism, blackmail, greed, corruption, and intimidation.
Wawakilishi wadi hao pia wanamshutumu Mwangaza kwa kuingia kwa nguvu katika bunge la kaunti na kusababisha tafrani wakati wa kikao cha bunge.
Swearing to appoint to a government and actively work with losers of the 2022 county elections instead of the duly elected MCAs to stir wrangles within the assembly.
Mnamo tarehe 30 Novemba, mahakama ya Meru ilizuia ombi la kwanza na kumtema nje. Jaji Wamai Cherere alisema kuwa hoja hiyo haikufuata utaratibu mwafaka kisheria. Sasa wandani wa gavana Mwangaza wamemshutumu seneta wa Meru Murungi Kathuri kwa madai kwamba ndiye anasukuma hoja ya kumtimua gavana Mwangaza.
Somebody behind the curtain has been fueling your fight against the governor. We've been asking ourselves, who is this person? I want to thank God that today we have known who has been behind the stalemate in this county of Meru.
Sisi tunajua Kathuri unataka kuondoa mama ili barabara yako ya 2027 iwe nyepesi na hiyo nyororo, lakini tunataka tukuambie Meru is more important and big more than any one of us.
Wandani wa Kawira sasa wamemtaka Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingilia kati na kudhibiti viongozi wa mrengo wao wanaochochea ajenda hiyo kwa manufaa ya kaunti ya Meru. Margaret Kimathi, NTV.